Kwa kauli moja kwamba kutokana na kauli na vitendo vya mwanachama huyu ndugu Ali Abed Amani Karume, tumekubaliana kumwachisha uwanachama wa Chama cha Mapinduzi na aturudishie kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi nambari C 000/2809/993/1.
Siku chache baada ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja kumfutia wanachama wake Balozi Ali Karume, baadhi ya wananchi na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wamepata kutoa maoni yao. Ila kama bado huja subscribe, tafadhali bonyeza kitufu chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia wetu, usipitwe na taarifa zetu kama hizi na nyinginezo. Jina langu ni Rayani Hamadi.
Mimi naitwa Haji Abdallah Mohamed, ni mzalendo wa Zanzibar, kwa sababu sina kadi ya CCM, sina kadi aina yoyote, lakini ni mzalendo wa Zanzibar. Sasa maamuzi yaliyotolewa kwa mwanachama wa chama chao CCM kwa kweli haikuwa na mwelekeo, kwa sababu unapomkamata mtu maana yake ni kwamba ufanye uchunguzi. Je, alilolifanya au alilolisema ni kweli au ni uongo? Halafu ndio unaweza ukatoa hukumu.
Kuhukumiana Chama cha Mapinduzi ndani ya chama chao, hilo linahusu kwa wana CCM wenyewe na maslahi yao, lakini mimi kama mwanasiasa kwa nje ya Chama cha Mapinduzi, ambaye mimi ni mwana wa ACT, imenipa sura kamili ya uendeshaji wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi kwamba bado hawajakomaa na hawaelewi siasa. Imenidhihirisha kutokana na mfumo wao wanaokwenda nao, hasa tena sasa hivi wanakwenda nao, lakini bila kujali maslahi ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wamemtimua. Je, mimi na wewe katika wanyonge wa mitaani, kama ataisema vibaya CCM, jawabu linakuja, yatakufika kitu gani? Ikiwa jemadari kama yule mtoto wa jemadari mkuu wa Zanzibar kafukuzwa, mimi mwanachama kawaida, kama nitamsema kiongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi nitapata hofu.
Mimi naona liko sahihi, kwa sababu mtu yoyote, hata dini yetu imetufundisha, unapomwona Muislamu mwenzio kateleza au binadamu mwenzio kateleza, mfate kule alipo, uende ukaupate ushauri wako, toa maneno yako, lakini mnazungumza mkiwa mmekaa pembeni watu wawili. Sasa akisikia sawa, hajasikia, lakini utasema nilimfuata, alafu ndo anakuja hayo mengine. Lakini chama chetu kina kanuni, kina miongozo. Yeye kachukua kadi tawi husika, kwa maana kama alikuwa anahisi kote kabezwa, angerudi kwenye tawi lake, tawi husika, angerudi akamwita mwenyekiti wake, akamwambia kuna moja mbili, je, unalichukua hatua gani? Mwenyekiti angetoka watawi angeenda zake paka wilaya au jimbo, wilaya, ikaweza kufika katika hali hiyo kuweza kukosoana. Lakini sasa leo kiongozi kama yeye tulomtegemea, tumempa ubalozi, tumempa uwaziri wa nchi hii. Baba yake alikuwa ni mwana mapinduzi, baba yake kiongozi, kwa maana yeye alikuwa anatakiwa asiseme maneno mazito mazito na maneno magumu magumu. Sasa hapa kusema ukweli, baba yetu kakosea, na kama kakosea, kama anaweza kuomba radhi aombe radhi, kakosea. Maanake akakikosea chama, katukosea na sisi wanachama, katukosea na sisi wananchi. Sisi wengine maskini, lakini hatusemi maneno makubwa na maneno mazito. Sasa leo limetokezea tatizo ndani ya nchi yetu, kuna wengine wamekuwa kama madalali, au wamekuwa kama timu ya mpira. Akikosekana kuchezeshwa namba aliyozoea, Basi yeye tena inakuwa tena yeye ananuna tena, hataki kucheza benchi, hataki kukubali kuwekwa benchi, hataki kukubali yeye kama yeye ndo yeye. Na kocha anakutizama na kuona, anajua wewe sasa hivi kutokana na hali wewe ushakuwa kimpira kidogo umepungua, wewe dakika zako 20 uridhie. Tusifike pahali tukaa pahali kila siku wewe unataka ucheze mechi hiyo hiyo tu, namba yako hiyo hiyo, sivyo. Duniani namba moja kuipata rahisi, lakini kudumu nayo ina kazi sana, namba moja. Sasa tunatoa nasaha, sio yeye wala sio mie, si mwingine yoyote. Chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu. Ukiuka mipaka utanyang'anywa kadi, utanyang'anywa wanachama. Na sio sababu ya kuwa ndo hukumu ya kumpa hiyo hukumu ikawa yeye akaisikaonewa, ila ndo utaratibu wetu. Na yeye kisha kwa kiongozi anajua utapelekwa maadili, utapelekwa kote ili zile hatua zipite. Na ingekuwa CCM imemnyamazia kimya, haikumwambia, hakuchukua kitu chengine chochote, na wengine pia wangejaribu kutia mikono kama anavyotia yeye. Sasa mimi natoa nasaha ndugu zetu, wanachama wenzangu pamoja na mimi, tuyaache haya mambo haya sasa hivi, yatakuwa hatuletei njia nzuri. Unaweza kukuta madalali wengine kule bara, wao wanaongea tu, hajui anachoongea, hataki maendeleo, hataki kitu chochote. Sasa ni mitihani mizito. Sasa mimi nimekisapoti chama changu cha Mapinduzi kuchukua hatua hii, nimesapoti jimbo, nimesapoti wilaya, nimesapoti mkoa, nimesapoti jumuiya zote, nimesapoti kwa kitendo hichi. Lazima wachukuliwe hatua. Na yeye si wa kwanza kufukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, alafu anarudi mtu, si anarudi anajua mimi nimekosea, anarudi. Wangapi washarejeshwa kadi zao, unarudi. Sasa hili yesi la mwanzo, wengi washafanywa hivyo na washanyang'anywa kadi, wakaenda wakarudi salama salimini. Sasa mimi nasema chama changu na kisapoti Chama cha Mapinduzi kimefanya suala zuri, suala sahihi.